Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana wewe unayenisikiliza kupitia channel hii ya Nuru Media Online. Leo nimekuletea somo fupi ambalo somo hili utakwenda kujifunza ni namna gani unaweza kumtambua nabii wa uongo ama mchungaji wa uongo. Biblia ndiyo neno pekee linalohukumu maovu ya watu. Kama jambo lipo kinyume na Mungu, Biblia inahukumu. Kama jambo haliendani na mapenzi ya Mungu, Biblia inahukumu. Sasa leo ningetaka tuanze na njia namba 1 na nyingine nyingi nitakuja nazo. Njia ya kwanza ya kumtambua mchungaji wa uongo ni kumruhusu mwanamke kuhubiri katika madhabahu yake. Mwanamke hatakiwi kuhubiri katika kanisa kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kila wanaoamini katika neno lake. Mwili wa Kristo ama hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu, ni wote wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivyo katika hilo hekalu mwanamke ana ruhusa ya kuhutubia ama kufundisha. Mwanamke hana ruhusa. Mungu siku zote amewachagua wanaume kwa ajili ya kufundisha katika hekalu. Ukisoma katika kitabu kuanzia cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu amekuwa akiwatumia wanaume kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuongoza sala na ibada. Mungu amekuwa akifanya hivyo. Mwanamke kunena kwa lugha ni sawa, mwanamke kutabiri ni sawa, mwanamke anaweza kuwa na karama ya maono ni sawa, mwanamke anaweza kuwa na karama ya kuimba ni sawa, mwanamke anaweza kuwa na karama, lakini swala zima la kuwaongoza watu, kuliongoza kanisa, kulisimamia, Mungu hampi mwanamke hiyo ruhusa. Mungu anawachagua wanaume kwa sababu alipandikiza roho ya usikivu ndani yao, alipandikiza roho ya uchungaji ndani yao, kwa sababu mchungaji mkubwa ni Mungu. Anapotaka kumchagua mchungaji, anamchagua mchungaji aliyemzaa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona katika kanisa mwanamke ni mchungaji, ujue kabisa hilo kanisa ni la kishetani, hilo sio kanisa la kimungu. Huyo mwanamke ambaye anayehubiri katika kanisa, huyo mwanamke ni Yezebeli, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo maandiko anasema kwamba umemruhusu yule mwanamke Yezebeli anayejiita mtumishi kuwafundisha watu wangu. Mungu hataki mwanamke afundishe watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Swala zima la kufundisha, Mungu yupo kinyume na hichi kitu, na yeye mwenyewe ndo amezungumza katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ni ya 14 mstari wake ni wa 33 kushuka. Kama wewe unatii neno la Mungu na kama Roho Mtakatifu yupo ndani yako na kama wewe ni zao la kimungu, lazima useme amen tunaposoma ili andiko. Sisi tunaongozwa kwa neno la Baba yetu, hatuwezi kukiuka wala kupinga shauri lake. Unapopinga shauri la Mungu ni ishara tosha ya kwamba wewe ni zao la kishetani, wewe ni mkengeufu wa neno la Mungu. Ufalme wa Mungu haukufai kwa sababu unapinga neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Na maana hapa yanayozungumziwa ni makanisa ya watakatifu. Maandiko yanasema wanawake wanyamaze katika kanisa, sio wanawake na waongee katika kanisa, wanawake na wahubiri katika kanisa, wanawake na wahutubie katika kanisa, wanyamaze. Maandiko anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii. Ishara ya utiifu ni kunyamaza. Katika kanisa la Bwana lazima tutii, lazima tunyamaze. Anazungumziwa mwanamke, haruhusiwi kufunua mdomo wake katika kanisa. Maandiko anasema kama vile inenavyo Torati nayo. Maanake ni kwamba Mungu alianza kuonya toka zamani, mwanamke afai kuongea katika kanisa, afai kuhutubia, afai kufundisha, afai kuongoza huduma mwanamke. Hata Mungu alipojifunua katika Agano la Kale, Torati ilizungumzia kuhusiana na hii habari. Maandiko yanaendelea kusema kwamba nao wakitaka kujifunza neno lolote wanawake, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Kama ana swali, kama ana jambo la kuuliza, akamuulize mume wake nyumbani kwao, maana ni aibu wanawake kunena katika Kanisa. Maandiko anasema kwamba au je, hapa wanazungumziwa wale ambao manabii wa uongo, wachungaji wa shetani, wanaojiita wachungaji lakini hawana ufunuo juu ya neno la Mungu wa kweli. Maandiko anasema au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia nyinyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii. Maandiko anaweka wazi kuhusiana na hili jambo. Kwa wale manabii ambao wanaruhusu wake zao kuhubiri katika makanisa, kanisa sio mradi wako wewe. Kanisa sio biashara zako wewe, bali kanisa ni huduma ya Mungu. Kanisa ni mradi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na uyatambue hayo ninayoyaandika, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Ni maagizo ya Bwana. Hii ni ishara ya kwanza ambayo tutaanza kuchanganua ishara zingine za kuwatambua hawa watu ambao wanayoigeuza injili ya Bwana na kuleta mapenzi yao katika kanisa. Kama una mapenzi na mke wako nyumbani kwako, lakini si katika madhabahu ya Bwana, kumpa mwanamke ahubiri kwa sababu ni mke wako ni utovu wa nidhamu. Lazima tumheshimu Mungu, lazima tutii neno la Mungu. Kila anayekiuka neno la Mungu hukumu yake inamsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wote walioitwa na Mungu wanatii neno la Bwana. Hawawezi kwenda kinyume na neno la Bwana kwa sababu Roho Mtakatifu anaweka mipaka ndani yao. Hii ni njia namba moja ya kumtambua mchungaji wa uongo. Anaporuhusu mwanamke kufundisha ama anafungua tawi lingine anamweka mchungaji mwanamke huyo, ama hilo kanisa ama hayo madhehebu ni madhehebu ya kishetani, hayatokani na Mungu. Lazima tukanye haya mambo bila kuyafumbia macho. Upendo wa Mungu ndo kila kitu. Tusipokanya haya mambo, Mungu atatuuliza mlifanya nini? Neno la Mungu niliwapeni, mfanye kile kinachohitajika. Tupo kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi na kuyafichua maovu yake. Mwanamke afai kuhubiri katika kanisa, ni ushetani. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kupitia somo hili utajifunza jambo la kipekee. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu tena kwenye somo lingine. Ubarikiwe.